Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025, bila kusahau michuano mingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Sote tunafahamu nchini Tanzania tulikuwa na vilabu vinne ambavyo vinatuwakilisha katika michuano ya CAF, ambapo Simba Sports Club na klabu ya soka ya Coastal wao ni wawakilishi katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika tuliweza kuipeleka klabu ya soka ya Azam Football Club sambamba na klabu ya soka ya Yanga Football Club. Katika mechi za awali ambazo zimeweza kuchezwa ni klabu ya soka ya Yanga, klabu ya soka ya Azam zimeweza kufanikiwa kucheza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku kwa upande wa kombe la shirikisho klabu ya soka ya Coastal nao pia wameweza kucheza hatua awali. Lakini kwa upande wa Simba wao kwa upande mwingine walikuwa wakisubiria raundi inayofuatia mara baada ya raundi hii ya awali kumalizika. Sasa fahamu tunashuhudia katika matokeo ambayo yameweza kutokea raundi ya awali ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Football Club wameweza kucheza na klabu ya soka ya Vitalo kutokea katika nchi ya Burundi. Mechi mbili zimepigwa katika ardhi ya Tanzania, ambapo mechi ya kwanza Yanga Sports Club walishinda mabao 4-0 na mechi ya pili klabu ya soka Yanga wameweza kufunga mabao 6-0. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa kwa kuitoa Vitalo ya Burundi kwa kuifunga mabao 10-0 katika mechi mbili ambazo zimeweza kuchezwa katika ardhi ya Tanzania. Lakini kwa upande wa ligi ya mabingwa hapo hapo klabu ya soka ya Azam Football Club wao walikutana na APR kutokea katika nchi ya Rwanda. Mechi ya kwanza ilichezwa katika ardhi ya Tanzania na Azam walishinda bao 1-0, lakini ugenini wakapoteza kwa mabao 2-0. Kwa hiyo klabu ya soka ya Azam wameumaliza mwendo kwa kuweza kuondoshwa katika raundi ya awali tu michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa kombe la shirikisho mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Coastal mechi yao ya kwanza walicheza kule nchini Angola wakicheza na FC Bravos na kuweza kufungwa mabao 3-0. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea Coastal wana kibarua kizito siku ya leo kuweza kupindua meza ili waweze kushinda mabao 4 ili kuweza kufuzu hatua inayofuatia ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tuachane na hivyo, turudi sasa kujua mpinzani ambaye Simba atakwenda kukutana naye katika kombe la shirikisho mara baada ya kusubiria raundi ya kwanza, kwa sababu tayari mechi imechezwa, na bila kusahau mpinzani ambaye Yanga atakwenda kukutana naye katika raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika kabla ya kwenda group stage michuano mikubwa ya CAF, kwa sababu Simba na Yanga Sports Club ndio vilabu ambavyo vinaonekana vimesalia mpaka sasa katika raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tuanzie kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu klabu ya soka Yanga imefanikiwa kuiondosha Vitalo ya nchini Burundi kwa kuifunga mabao 10-0. Sasa kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kuondosha Vitalo watakwenda kukutana na klabu ya soka ya CBE kutokea katika nchi ya Ethiopia. CBE wameweza kufuzu hatua inayofuatia ya CAF Champions League round ya kwanza mara baada ya kucheza na klabu ya soka ya AC Villa ya nchini Uganda. CBE kwa upande mwingine waliweza kucheza mechi ya kwanza ugenini wakapata matokeo kwa kushinda mabao 2-1 pale nchini Uganda katika jiji la Kampala. Waliifunga klabu ya soka ya AC Villa mabao 2-1, lakini katika ardhi yao ya pale nchini Ethiopia wakaweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya soka ya AC Villa. Kwa hiyo wao wameweza kufuzu kwa kufunga mabao 3-2. Kwa hiyo kwa upande mwingine next stop kwa CBE ni kwenda kukutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kuchezwa mwezi Septemba, ambapo mwezi huu Septemba Yanga ataanzia ugenini pale katika nchi ya Ethiopia, Addis Ababa, kisha mara baada ya hapo watarejea katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kupigia kipute kingine kwa ajili ya kwenda next stage ya group stage, ambapo tunaamini wote Yanga Sports Club kutokana na kukutana na CBE kuna uwezekano mkubwa akafuzu round inayofuatia ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kwenda group stage, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa ni Yanga ambayo inatoa dozi nono kwa kila timu ambayo inapita mbeleni. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao tunaona hawakuweza kucheza zile raundi za kwanza. Kwa hiyo Simba alikuwa akimsubiria mshindi, ambapo mshindi mwingine ni klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli, ambapo kwa upande mwingine Al Hilal Tripoli wao walikuwa wakicheza dhidi ya Uhamiaji kutokea Zanzibar. Sasa fahamu klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli wameweza kufanikiwa kuiondosha Uhamiaji kutokea visiwani Zanzibar kwa matokeo ya jumla, yani wameshinda mabao 5-1 katika mechi mbili ambazo zimeweza kucheza. Mchezo wa kwanza Uhamiaji ilikubali kufungwa mabao 2-0, na hapo tunashuhudia siku ya Ijumaa klabu ya soka ya Uhamiaji na Al Ahli Tripoli ya Libya walicheza, na kwa upande mwingine Uhamiaji waliweza kufungwa mabao 3-1. Kwa hiyo tunaona klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli wakaweza kufanikiwa kufuzu hatua inayofuatia kwa kushinda mabao 5-1. Fahamu klabu ya soka Uhamiaji mechi zote wameweza kuzichezea nchini Libya. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaamini kwamba katika ardhi ya Libya kule tunaamini wameweza kufungwa kwa sababu ya klabu ya soka Al Hilal Tripoli kwamba walikuwa na uzoefu na ardhi yao, na kwa upande mwingine ndicho kitu ambacho kimewakuta Uhamiaji mpaka kufungwa magoli 5-1. Sasa fahamu klabu ya soka watakwenda kukutana na Al Hilal Tripoli kutokea pale katika nchi ya Libya. Fahamu mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa tarehe 13 mpaka tarehe 15 Septemba, yani mwezi wa 9 mwaka huu 2024, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wataanzia ugenini katika mechi yao ya second preliminary round kuanzia ugenini. Lakini mechi ya pili klabu ya soka ya Simba watarejea katika ardhi ya Tanzania ambapo inatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ama mpaka tarehe 22 mwezi Septemba, ambapo klabu ya soka ya Simba atakuwa mwenyeji katika uwanja wa KMC Complex ama uwanja wa Benjamin Mkapa, akiialika klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli kutokea katika nchi ya Libya. Fahamu kikosi cha Al Hilal Tripoli kutokea Libya ni miongoni mwa klabu ambao kwa sasa imeweza kufanya sajili kubwa. Miongoni mwa washambuliaji ambao wana Simba wabidi kuwa naye makini ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Angola ambaye alikuwa akicheza Al Ittihad ya Alexandria ya pale nchini Misri. Hapa tukienda kumuongelea Mabululu. Mabululu sote tunamfahamu, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango bora sana akiwa na taifa la Angola katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika, yani CAF ambayo imeweza kuchezwa pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo Mabululu ni mshambuliaji mpya ambaye amesajiliwa Al Hilal Tripoli. Bila kusahau klabu hii imeweza kufanya sajili za wachezaji wengi wenye uzoefu na ligi za mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba anakwenda kukutana na Al Hilal Tripoli, mchezo ambao wa kwanza utachezwa nchini Libya, kisha mechi ya pili itakuja kumaliziwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mnyama Simba inabidi kuwa na tahadhari zote ili kuweza kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe malengo ya mnyama Simba msimu huu ni kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho ama kuingia fainali na kuweza kulibeba kombe lenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba ataanza kampeni rasmi ya kucheza kombe la shirikisho mwezi wa 9, kwa sababu yeye katika ile first preliminary round hakuweza kucheza. Kwa hiyo ndio hivyo ratiba ilivyo. Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal Tripoli kutokea katika nchi ya Libya, huku klabu ya soka ya Yanga wakicheza na CBE kutokea Ethiopia, mechi ambazo zitakwenda kuamua hatma ya vilabu hivi. Je, ni klabu gani ambayo itakwenda group stage kati ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika? Nini maoni, nini mtazamo? Je, unaiona nafasi ya vilabu hivi viwili kwenda kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa? Hebu comment katika comment, klabu gani ambayo unaiona itafanya vizuri. Like video yetu kisha share katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko, ili wana michezo wote waweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kunako kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika.